Karibu mtazamaji katika makala hii fupi ya ufunguzi wa kikao kazi kuhusu uandishi wa ripoti za kina zinazotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ufunguzi wa kikao hicho ulifanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Akitoa maelezo mafupi juu ya madhumuni ya kikao hicho kilichoandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu Zanzibar, kiongozi wa jopo la wataalamu watakaofanya kazi hii ya uandishi wa ripoti za kina, Profesa Mtulia, alifahamisha kazi inayoendelea.
Tumeanza kazi za kutengeneza, kufanya analysis, kuchambua data na kutengeneza tables. Hiyo imeshaanza rasmi kwa makundi yote, labda mengine yaliwahi kidogo, mengine yakachelewa kidogo, lakini sasa hivi wote tuko katika hiyo stage ya kutengeneza, ya kufanya analysis ya data na kutengeneza tabulations. Hii kazi itaendelea kwa muda wa siku 14. Workshop ni ya wiki 2, siku 14. Tunategemea ikifika siku ya 14 tutakuwa tuna draft za monographs zote ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuangaliwa na kusahihishwa. Kwa hiyo workshop hii ni kwa ajili ya kudraft na kazi tumesha ianza na inaenda vizuri, na ripoti kwamba kazi imeanza, kama ni ndege imeshapaa, iko juu, inaenda kwa auto pilot. Ndugu mgeni wa heshima, labda nikujulishe pia kwamba hii kazi ya kutengeneza hizi monographs 5 tunategemea ikamilike tarehe 2 Disemba. Tumekaa tukatengeneza ratiba, tukaangazia kazi zote ambazo zinahusika. Tunafikiria tarehe 2 Disemba tutaweza kuzikabidhi hizi monograph zote, na mpaka ikifikia wakati huo sisi wa workshop tutakuwa tumejadili na uongozi wa NBS na uongozi wa OCGS na kupata yale maoni yao ya mwanzoni kabla ya kuendelea na process zingine ambazo zinahitajika za kuyakubali hayo maandiko.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Idadi ya Watu Duniani wakishirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar walitoa salamu rasmi kwa jopo la wataalamu watakaofanya kazi hiyo ya uandishi wa kina wa ripoti za matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Bwana Samuel Msokwa alisoma salamu hizo kwa niaba ya mwakilishi mkazi.
At this important occasion of the official launch of the production of 5 monographs based on the 2022 population and housing census.
Napenda kuchukua nafasi hii adhimu ya ufunguzi wa kongamano hili la mafunzo ya uandishi wa ripoti za kina zinazotokana na sensa ya watu na makazi kupongeza Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa uamuzi wa kutoa mafunzo haya.
On behalf of the UN system, I would like to congratulate the government of the United Republic of Tanzania through the National Bureau of Statistics and the Office of Chief Government Statistician Zanzibar for the continued process of implementation of the third phase of the 2022 population and housing census by analyzing, producing reports, publishing, disseminating results obtained through this process.
Pia kwa niaba ya Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia idadi ya watu duniani kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kuimarisha maendeleo ya wananchi. Amesema takwimu hazitakuwa na maana iwapo hazitaboreshwa na kuzitumia kwa kuwaelimisha wananchi kwa ajili ya maendeleo yao.
Honorable guest of honor, guest and ladies and gentlemen, since the population and housing census data collection
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Bwana Salum Kassim Ali alitoa maelezo muhimu ya kazi zinazofanywa na ofisi kuu za takwimu za Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu na ya mwisho wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa awamu hii, serikali imefanikisha kuandaa ripoti 24 hadi sasa, yani basic report, ambazo tayari zimeshazinduliwa rasmi na zimeanza kutumika hapa nchini kwetu. Lengo za kuandaliwa kwa ripoti hizi za kina za matokeo ya sensa ni kama ifuatavyo.
Kwa kawaida inavyopendekezwa Umoja wa Mataifa ni kupata uelewa upana zaidi ya hali ilivyo katika maeneo mahususi katika nchi, kubaini na mienendo inavyoendelea pamoja na changamoto na fursa zilizopo ili kuwezesha viongozi na watendaji kutunga na kuhuisha sera na mipango ya maendeleo inayoakisi hali halisi ya mahitaji ya wananchi. Serikali imeendelea kusambaza na kufanya mafunzo pamoja na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa viongozi na watendaji katika ngazi mbalimbali za utawala na serikali. Ripoti ambazo zimeshakamilika zimebainisha viashiria vya msingi kwa ujumla wake katika maeneo ya mgawanyo wa idadi ya watu katika ngazi mbalimbali za kiutawala, umri, jinsi, majimbo ya uchaguzi, takwimu za msingi za kidemografia, kijamii, kiuchumi, mazingira pamoja na takwimu za msingi za sensa ya majengo. Kitaalamu, ripoti hizi ni lazima ziandaliwe kwa ajili ya kutoa picha ya ujumla ya hali ilivyo, maeneo ya changamoto na fursa zilizopo ili kuwezesha serikali na wadau wengine kubuni na kutekeleza afua za mikakati za kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii, kiuchumi na udhibiti wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wananchi wake. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwafahamisha wadau wote kuwa rasimu za ripoti 31 za takwimu za msingi za kidemografia, kijamii, kiuchumi na mazingira kwa mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekamilika. Sambamba na ripoti hizo, makadirio ya idadi ya watu kuanzia mwaka 2023 hadi 2050 tayari nayo yamekamilika. Ripoti hizi zinatarajiwa kuzinduliwa rasmi hivi karibuni kwa ajili ya matumizi ya umma. Maeneo yanayofanyiwa uchambuzi wa kina ni kati ya maeneo yenye vipaumbele kwa nchi yetu ambayo yanahitaji takwimu za kina kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi zaidi na kukuza kuimarisha maendeleo ya watu hapa nchini kwetu. Hivyo serikali imepanga kuandaa ripoti 15 za kina ambazo kazi hii itafanywa kwa awamu mbili. Katika awamu hii ya kwanza ambayo ndiyo imetukutanisha hapa leo, zitaandaliwa ripoti 5 kama ilivyotangulizwa maelezo ya awali katika maeneo ya vizazi na ndoa, vifo na afya, hali ya ulemavu, mienendo ya idadi ya watu na elimu, pamoja na kujua na kusoma na kuandika. Ripoti ya kina ya mienendo ya idadi ya watu itawezesha kubainisha mienendo ya idadi ya watu kwa umri, jinsi, katika kipindi kimoja au kingine, kwa kulinganisha na ukuaji wa uchumi na pamoja na viashiria vingine kama vile hali ya uhifadhi wa mazingira, upatikanaji wa huduma za kijamii kwa ajili ya kuweka mikakati mahususi na makusudi ya kuboresha maisha ya watu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuhakikishia kuwa tunao utaalamu wa kutosha ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kufanya kazi hii. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshirikia idadi ya watu hapa nchini limefunga mkataba na Profesa Akim Mturi kama alivyojieleza hapo awali, ambaye ni Mtanzania kwa kuzaliwa kama alivyojieleza mwenyewe, awe mshauri mkuu wa masuala ya kitaalamu katika kufanikisha kazi yetu. Aidha, kikosi kazi hiki kilicho mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, unachokiona kinajumuisha wataalamu kutoka ofisi za takwimu, vyuo vikuu, taasisi za kitafiti, wizara, idara na taasisi nyingine za serikali. Vile vile tunao wastaafu kutoka ofisi zetu za taifa za takwimu ambao ni wabobezi katika maeneo ambayo tunaandika na wamekuwa na mchango mkubwa sana katika uandaaji wa ripoti mbalimbali zilizokamilika, na tuna imani wataendelea kutuunga mkono kwa ripoti zitakazofuata baadaye. Ripoti hizi za kina zitakuwa chachu kwa maendeleo zaidi katika maeneo husika. Aidha, napenda kusema kuwa masuala yote ya TEHAMA yanaendelea kusimamiwa na wataalamu wetu wa ndani ambao wamekuwa kiungo imara katika kufanikisha sensa yetu ya kidijitali kwa mara ya kwanza hapa nchini iliyofanyika kwa mwaka 2022. Kazi hii ni kubwa na inahitaji utulivu, umakini, moyo wa kujituma, kujitolea na uzalendo wa hali ya juu. Napenda kutoa wito kwa wataalamu wetu kuwa kazi hii ipewe nafasi za kipekee katika kuhakikisha kuwa inakamilika kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa.
Wenyeviti wa bodi za ofisi za takwimu Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar, kila mmoja alipata fursa ya kueleza jinsi kazi hii ya uandishi wa ripoti za kina inavyothaminiwa katika mipango ya maendeleo ya taifa.
Naomba nishukuru UNFPA kwa kuweza kuwa mdau mkubwa sana wa kuratibu, lakini pia wa kusimamia. Mara zote huwa yuko nasi, huwa anahakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba kutumia zile methodolojia, lakini pia taarifa zetu kukubalika. Kwa niaba ya Bodi ya Usimamizi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, naomba tu na mimi nisisitize machache, kwani tumeweza kuona kabisa kwamba tuna taarifa ambazo ni bora zilizokusanywa. Tumetoa taarifa za awali, lakini sasa pia ni tegemeo letu kubwa kwamba washiriki hawa wataweza kutumia muda wao waliokuwepo hapa kikamilifu kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kupata taarifa hizi za kina kwa wakati, kwani muda umetuacha. Kiukweli muda umetuacha, na wahitaji, wadau, sisi tunategemea kabisa kuona value for money ya zoezi zima la sensa ni kama walaji, watumiaji wanaweza kupata taarifa hizi kwa wakati. Sasa tunaomba sana mshauri mkuu pamoja na wale washauri wa makundi maalum muweze kutoa nafasi hii kama ni nafasi ya kipekee, serikali imewaamini, manake mtumie ujuzi, lakini kubwa kabisa pia tuhakikishe kwamba sasa dunia imesonga, ina methodolojia nyingi, hatutegemei tuingie huko tukutane na methodolojia moja, tukutane na methodolojia za kisasa. Wenzetu wamepiga hatua na sisi tusije tukabaki nyuma. Kama tunatoa taarifa hizi 2024, methodolojia ambazo zinatumika sasa na namba ambazo zinazokuwa zinafananishwa kati ya nchi na nchi ziwe zinatoka kwa kutumia methodolojia ambazo na wenzetu wamefanya nini, wametumia. Tusije tukaja na methodolojia zile za miaka ile alafu tunaendelea kusema kwamba sasa hapa tunajifananisha, then ama itusababishe kwamba twende stage nyingine tena tuanze kuandaa ripoti zingine. Kwa hiyo kwa minajili hiyo na kwa wakati huu ni wakati muafaka, na ninaona kabisa hapa tuna wataalamu wa kutosha na sisi wenyewe tunajiamini, tumezikusanya taarifa wenyewe, taarifa ni za kwetu. Maana yake ni kwamba hatuna changamoto kubwa ya kusema kwamba kuna watu ambao ndo kwanza wanajifunza taarifa, hapana. Hatuna wageni, hapana, ni sisi wenyewe. Kwa mimi niseme tu kwa niaba ya board, tunaiamini timu hii na ndio maana kazi hii imekabidhiwa kwa timu hii. Kwa hiyo tutapata uchambuzi huu wa kina ambao utatoa kiu kikubwa ambacho kinachosubiriwa na jamii, lakini pia na wataalamu wetu. Kwa hiyo tunavyoendelea kujenga hizi capacity, maana yake tunaamini pia na makundi mengine yataweza kujitokeza kutusaidia kuzalisha ripoti hizi.
Sasa kwa misingi hiyo, nataka kuwaomba kwamba muda ndio huo mliopewa na muda mfupi, na madai tunadaiwa kwa serikalini kwa kazi nyingine za kumalizia. Matumaini yangu kama mlivyo kawaida, na kuona kawaida mnafanya kazi kwa moyo kabisa. Nimekuoneni tangu mkoa wa Arusha, tumeenda Moshi, tumekuja Dodoma, Morogoro, tukaenda zetu Iringa, mpaka leo hapa tuko Dar es Salaam, kwamba kazi hii mnaweza, mnatupa taarifa hizi kwa wakati kama mlivyokuwa mmetuelewesha hapa. Sasa niseme kwamba uchambuzi huu wa kina unatakiwa sana, kwa sababu mimi pale mwanzo tulipokuwa tumemaliza vile vitabu vingine nikasema labda tumefikia mwisho, lakini watu wote wanasubiri hii ambayo itaweza kutumika moja kwa moja katika maandalizi yetu ya bajeti na kadhalika.
Akimkaribisha mgeni rasmi Mama Anne Makinda, spika mstaafu na kamisa wa sensa ya watu na makazi 2022, Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa sensa ya watu na makazi Tanzania Zanzibar, alieleza kuridhika kwake na kazi za kitakwimu jinsi zinavyorahisisha kazi za mipango ya maendeleo.
Na wananchi wanazihitaji sana ripoti hizi, kwanza kwa maisha yao ya kila siku, lakini pili kwa ajili masuala ya kijamii, ajira, watu wenye ulemavu, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kazi. Lakini vile wanazihitaji ripoti hizi kwa ajili ya kuweza kwenda sambamba na maono ya viongozi wetu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, za kuifikisha Tanzania katika kiwango cha juu cha uchumi wa pato la kati. Reference kubwa ambao wananchi wanahitaji kuitumia ni taarifa ambazo mnazifanya nyinyi. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa ni sehemu ya historia, lakini vile vile kuuthibitishia ulimwengu kwamba Tanzania kiutaalamu tunajitegemea na tuna wataalamu wabobezi wazalendo. Tunaamini kwamba kutokana na weledi mliokuwa nao, kutokana na uzoefu mliokuwa nao, kutokana na uzalendo mliokuwa nao, na ujuzi na uaminifu, taarifa hizi tano zitafanyika kwa kutumia weledi wa hali ya juu na zitapatikana kwa wakati.
Akizindua rasmi kikao kazi kuhusu uandishi wa ripoti za kina zinazotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Spika mstaafu na kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 alipongeza ubora wa wataalamu wetu katika kazi hii ya uandishi wa ripoti na kusema bado haujatangazwa ipasavyo. Pia alisisitiza matumizi ya takwimu katika maamuzi ya maendeleo ya wananchi.
Nadhani hili ni deni kwa upande wa kwangu mimi na kamisa mwenzangu. Hatujawatangaza vya kutosha nyinyi watakwimu wataalamu, hatujawatangaza. Watu hawajui kabisa mambo gani yanafanyika. Nadhani hili ni deni kwa upande wetu, kwa sababu lazima mtu uwe proud na kazi ulio nayo, hata kama ni ndogo kiasi gani, kwa sababu hiyo ni misingi ya kujikuza, lakini ndio ukweli wenyewe. Ukiipenda kazi yako utaitendea haki, ukiipenda kazi yako na yenyewe itakupenda. Si umesikia? Hata ukiwa na gari, ukiamka asubuhi usema gari langu nakupenda, ukalisafisha ukalifanya nini, linafika salama, wala haliharibiki huko mbele ya safari. Lakini umenuna kabisa na hiyo kazi haiendi. Ndugu zangu wataalamu, kama mnavyosema sasa mnahangaikia nafasi za thematic reports 5 ambazo ni muhimu sana katika nchi yetu. Ni muhimu sana. Na watu walikuwa wanauliza, kumbe inasemekana ripoti zingine haziwezi kuja kabla ya zingine kutangulia kama tulivyofanya. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunakubali na itabidi tuwaeleze Watanzania kwamba ripoti bado na zinaenda kwa mtiririko, haziendi kwa namna ile tunayotaka sisi, leo toe hiki, kesho toe hiki, kesho toe kingine. Hapana, tunakwenda kwa mtiririko ambao umepangwa. Wito wangu kwenu ni kwamba kutokana na umuhimu wa ripoti hizi, natoa wito kwenu wataalamu kuhakikisha mnatumia utaalamu na uzoefu wenu wote kufanikisha kazi hii kwa wakati, weledi na ubora wa hali ya juu. Fanyeni kazi kwa ushirikiano na kwa kuwajengea vijana uwezo ili hazina hii muhimu ya ubobezi tulio nao nchini uendelee kubaki kwa vijana wetu na hivyo kuwezesha Tanzania kuendelea kuwa nchi ya mfano barani Afrika kwa kukamilisha zoezi la sensa katika awamu zote kwa kutumia wataalamu wake wa ndani. Hii ni sifa ambayo ipo katika nchi chache sana barani Afrika na ushahidi upo. Baadhi ya nchi zimefika Tanzania kujifunza tulivyofanya sensa kwa ufanisi na umetuita, tumekwenda kwenye baadhi ya nchi kama Uganda, Burundi kusaidia utekelezaji wa sensa zao. Uandaaji wa tafsiri za kisera na mapendekezo ya kisera yamekuwa na mchango mkubwa kwa sisi wanasiasa na viongozi wengine kuyafahamu matokeo ya sensa kwa wepesi na kuyatumia katika kazi zao za kila siku. Tumehakikishiwa hata uandikishaji wa daftari hii ya wapiga kura wanatumia viwango vya sensa tulizofanya.
Kwa hiyo nayo pia ni heshima ya sifa kubwa. Kwa hiyo wakisema wamefika asilimia ngapi, wanategemea yale matokeo ya sensa tuliyofanya. Napenda pia kusisitiza wizara, idara na wakala wa serikali na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kuwa takwimu za sensa ya watu na makazi zinaendelea kutumika katika msingi wa kufanya maamuzi yote yanayohusu maendeleo ya watu na makazi katika maeneo husika kwa kuzingatia idadi, mahitaji halisi na mazingira wanamoishi. Nasema hivi kwa kuwa kuendelea kuimarisha matumizi ya matokeo ya sensa na tafiti nyingine zinazoratibiwa na serikali ni kuupa thamani endelevu uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu na wakati mwingine kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo. Kazi yetu ni kubwa, kubwa sana, tena nzito. Inahitaji kabisa utulivu. Inahitaji sana kujituma. Na huu muda mliojiwekea ukiuangalia ni kama mdogo. Lakini tunafahamu kwa uzoefu wenu, usiku sio wenu, mchana sio wenu, wakati wote mko kazini. Wala siwaonei huruma, huu ni wakati wenu. Fanyeni kazi. Huu ni wakati wenu, huu ni wajibu wenu, huu ni uzalendo wenu. Tunaomba Mungu tu awajalie afya njema na busara ya kutosha. Mtakapokuwa nafanya zoezi hili zito, Mungu mtangulieni mbele, kwa sababu mafanikio yetu ni Mwenyezi Mungu anayafanya. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kwa nafasi mlionayo hii. Tunachoomba OCGS na NBS, rekodi za hawa watu mwatengenezee CV zao, wasionekana wanafanya fanya vitu hivi hivi tu basi, alafu wanapotea. Hao wengine wanatoka wizarani, wengine wanatoka vyuo vikuu, wengine ni vijana bado. Tuwatengenezee CV kwa kazi hizi kubwa, zinatokea mara moja katika miaka 10, sio haba hiyo kitu. Na sisi hapa tulipofika, nasema mmetuheshimisha kwa kiwango cha hali ya juu juu sana.
Hadi hapo tunakamilisha makala yetu hii fupi kwa leo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Asanteni na kwaherini.